Yo yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Kama kawaida yetu, kama kawa, sisi lazima tukufikishie hizi taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Hizi taarifa ambazo zinamhusu Alan Okello. Alan Okello ambaye ilikuwa ni mchezaji wa Yanga Sport Club, rasmi sasa ni mchezaji wa Simba Sport Club. Ni taarifa ambayo imetoka muda huu, imechapishwa kwenye peji ya Simba na amethibitisha kabisa kwamba huyo mchezaji sasa hivi rasmi ni mchezaji wa Simba Sport Club. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Hakikisha
Nadhani unaona hapo kwenye picha ambazo zinapita pita hapo, kama mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba, unaona kabisa rasmi sasa Alan Okello ni mchezaji wa Simba Sport Club. Kama ilivyo ada, Mo Dewji sasa hivi hana baya, ni tajiri ambaye ameamua kweli kuifurahisha Simba Sport Club na ameamua kufanya makubwa ili tu mashabiki wa Simba Sport Club wapaswe kufurahia. Unaruhusiwa kucomment na kushare kwa marafiki zako, au kuna ndugu ambao unawajua kwamba au sio ndugu, wewe una share ili wote tupate hizi taarifa.
Yeah, ndo hivyo ishakuwa sasa, sisi tutafanyaje? Sisi kama mashabiki tunabidi tukubaliane na mabosi wanavyotaka. Kwa sasa hivi tena baada ya Faisal Abdalla, kumbe hiyo namba 6 ilikuwa inamuhusu Alan Okello, mchezaji ambaye anaitumikia ni mchezaji ambaye anaitumikia Yanga Sport Club rasmi. Sasa amua kwa watu mwana Simba Sport Club, kwa sababu hatuwezi jua labda kibunda ambacho amepewa cha pesa ndo kimemsababisha hadi yeye kuamua kuitumikia Simba. Kama tunavyojua hapa nyuma kulikuwa na vitu vingi sana vinaongelewa kwamba hiyo namba 6 eleweki nani anakuja kuichukua. Sasa rasmi majibu yametoka. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili upate mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi ni kituo cha matangazo, lazima tukufikishie kwa muda ambao unatakiwa zikufikie hizi taarifa. Alan Okello ni mchezaji ambaye amewaheshimisha wananchi. Sasa rasmi anaenda kuiheshimisha Simba Sport Club, na tunajua kabisa katika siku ya tarehe 8 kwamba ni Simba Day. Je, itakuwaje? Na rasmi kwamba ameshasaini kabisa mkataba, kilichobaki ni kuingia uwanjani. Wewe kama mshabiki una cha kumwambia nini? Una cha kumwambia nini bosi wetu, tajiri wetu ambaye anajua kutuheshimisha? Kweli huu msimu Simba ni ya moto. Tumeanza na wachezaji wengi sana. Tumeanza na Fiston Kalala Mayele na yeye akasaini kwamba tayari ni mwana Simba. Tukaja kwa
Wachezaji ambao kama unavyoona hapo wanapita, ila sasa hivi sasa tumeamua kumchukua Alan Okello kama mchezaji mshambuliaji ambaye anaenda kuziba nafasi ya namba 6 ambayo tulikuwa tunaihangaikia sana. Tunajua tulikuwa tunamhangaikia Faisal Abdalla, lakini ndio hivyo hatunaye tena. Ambaye anaenda kuiziba nafasi yake ni Alan Okello, na tayari ashakula uzi kama unavyomuona hapo, anaenda kuitumikia Simba Sport Club. Na kingine tumejipanga kwa ajili ya Simba Day. Ni vitu ambavyo amevizungumza Mo Dewji kwamba amejipanga kwa ajili ya Simba Day na vitu mbalimbali, kama msemaji wetu Ali Ahmed Ali kwamba amesema vitu vingi sana siku ya Simba Day, ni vitu vizuri ambavyo vinaenda kutokea na kwenda kufanywa na wachezaji wa Simba pamoja na mashabiki. Kikubwa tu ni kwamba sisi tujipange kwa ajili ya ubingwa mwaka huu, kwa kitu ambacho tumekisubiria sana kwa miaka mingi, takriban miaka 7 sasa au miaka 5 kama sikosei, hatujachukua ubingwa wowote, lakini sasa hivi ndo tunaenda kujipanga kwa ajili ya ubingwa, na lazima leo tuchukue ubingwa kwa sababu hao wachezaji ambao tunao sasa hivi kiukweli hatuwezi, leo lazima tuchukue ubingwa. Kama unavyoona wachezaji ambao rasmi sasa hivi wapo Simba, kikosi, unavyoona picha ambazo zinapita hapo, Fiston Mayele, wapo wengi ambao wamesajiliwa sasa hivi.
Na kingine nikutupe hofu kwamba mchezaji ambaye tumemchukua sasa hivi ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye ligi ya mabingwa huko nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuchukua vitu.
Mwendo tu tujiandae kwenda kufurahia sisi kama mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na mafuasi mamini, yani ni kwamba kwa vitu ambavyo tumesajili sasa hivi tusiwe na hofu kabisa, yani tujiandae kwenda kufurahia. Ni mwendo wa tabasamu, kulia bye bye. Tunajipanga kwa ajili ya siku ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni Simba Day. Majira tu yani mapema sana tutakuwa na mechi ambayo itakuwa ni mechi kali sana, kwa sababu tunaenda kujaribu wachezaji wetu, tunaenda kuangalia uwezo wa wachezaji, na pia tunaenda kuangalia kwamba vipi vitu ambavyo tumesajili vinafaa kutumia. Ila sisi tuna imani kabisa kwamba hatujakosea kusajili, ni wachezaji ambao wanaenda kutupatia matokeo, na pia ni hatujakosea kweli, maana kama wewe kama nani, kama wewe mfuatiliaji, yeah, yani ni kwamba yani hatujakosea na hawajakosea kutafuta wachezaji kama hao. Ni wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Ukiangalia Alan Okello msimu ambao tunaenda kuacha huu msimu wa 2026 2025 ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa ni mkali sana, na mchezaji ambaye amefanya vizuri sana katika upande wa namba 9 ni mshambuliaji ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika kimo chake. Sasa rasmi tunaye Msimbazi, je, itakuwaje? Ukiangalia vitu ambavyo tumesajili ni wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu, wachezaji ambao wanaweza kaitumikia klabu ya Simba kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ni mwendo tu kwenda tunajiandaa kwenda kupata ubingwa wetu bila shaka kabisa, sisi kama wana Simba. Kama una cha kushauri au una cha kuongezea kwamba labda kuna vitu vingine labda vimetokea au una cha kuongezea, unaruhusiwa kucomment kwenye comment section na unaruhusiwa kushauri wewe kama mtazamaji wa Jado Trend. Sisi lazima tunahakikisha kwamba kila taarifa ambayo inatoka lazima ikufikie kwa muda mwafaka. Lakini tu usisahau kusubscribe pamoja na kutani on notification ili taarifa ikitoka tu ikufikie kwa wakati mwafaka. Kuna vitu vingi sana vimetokea hapo vimetupatia mkasiko kwamba tajiri wetu kushindwa kumsajili Feisal Abdalla ni jambo ambalo sisi tulitarajia, lakini ndio hivi ishakuwa sasa. Ni huyo Alan Okello ni zaidi ya Feisal Abdalla, anaenda kuitumikia klabu ya Simba Sport Club, tena ni kwa mkataba wa kwamba wa miaka michache, lakini anaenda kuitumikia misimu 5 au miaka 5 ambayo ni furaha. Simba Sport Club ni timu ambayo sasa hivi inaenda kujipata na inaenda kufanya vizuri, ubora wa hali ya juu. Kwa sasa hivi kimataifa tunaenda kushiriki pamoja na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kinaenda kutupatia furaha, tunaenda kupata tabasamu. Lakini kingine ambacho mpaka sasa hivi kipo kwenye mabano, kitu ambacho bado kipo kwenye mabano. Najua wewe kama mtazamaji, wewe kama mfuatiliaji wa Jado Trend unakijua, au kama bado hujakijua, hakikisha kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili kikitoka tu kwamba kimetolewa kwenye mabano, sisi lazima tukufikishie kwa wakati mwafaka au saa yoyote. Uwe tuwe tayari kuipokea na kusupport. Hakikisha tu kwamba umeturn on notification. Na huyo ndo mchezaji wetu Alan Okello rasmi sasa anaenda kuwatumikia wana Simba Sport Club, na hiyo ndo jezi yake ambayo ameandaliwa ya jezi ambayo ni uzi mbichi ambao umetolewa sasa hivi, uzi ambao unang'aa kweli kweli, uzi ambao unafikirika rasmi. Sasa Alan Okello anaenda kuitumikia Simba Sport Club. Una cha kumwambia nini tajiri wetu Mo Dewji? Una cha kumwambia nini tajiri wetu ambao umetoa jezi? Kama unacho, unaruhusiwa kucomment pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi ni wewe na wewe ni sisi, na sisi lazima tutahakikisha kwamba unapata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend, kituo cha matangazo. Tunahakikisha kwamba taarifa zote zinakufikia wewe kama.